Naam, habari za muda huu mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya Said TV Media. Matumaini yangu makubwa ni kwamba utakuwa mheri wa afya popote ambako endelea kutusikiliza vema kupitia simu yako lakini pia runinga yako. Ujambo na karibu kuandamana nasi katika habari zetu za mchana wa leo, ikiwa ni tarehe 8 mwezi Julai mwaka wa 2025. Matangazo yetu yanakujia moja kwa moja kutokea mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, lakini pia unatupata vema ukienda kwenye mtandao ya YouTube ukiandika Said TV Media Channel 2, hapo utakuwa kwa nasi bega kwa bega. Ili uendelee kupata habari zetu za kila saa na kila sekunde, na kusii wewe kusubscribe, kucomment, lakini pia kushare ili uwe nasi sambamba katika habari za asubuhi, mchana na jioni. Tulionayo siku ya leo, tujielekeza uko Uvira ambako wazalendo wameweka neno baada ya ujio wa majeshi wengi kutoka uko Kalemi. Ambatana nami. Baada ya vikosi vya jeshi kutoka Kalemi kuingia ndani ya jiji la Uvira, maoni yalikuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ndani ya kata mbalimbali huko Uvira na nje ya jiji la Uvira, huku wamoja wakisemea kwamba wazalendo wasio na imani na jeshi hilo, maana yawezekana ni jeshi ambalo halikuji kwa malengo ya kuweza kusapoti jeshi la taifa FARDC. Lakini maneno hayo yaliweza kusagaa kwa wingi sana, na ndipo wazalendo pia wameweka neno kuhusiana na kile ambacho kinazungumziwa.
Na Luvumbu tena narudi kwenye mic nikiwasalimu, nisalimu vile vile wazalendo wote na kuambia big up, tuimarike sana kwa ajili ya nchi yetu. Tumesikia audio ya huyu bwana mwenyewe anasema iko Kalemi, alikutana na jeshi sijui anapandikiza pandikiza. Niwaambie ya kwamba yule ni M23. Hizo ni propaganda za adui M23. Na niwaambie ya kwamba sisi wazalendo na FARDC tuko bega kwa bega, tuko bien determine, mabateri zote ziko en marche, tunaoga wa nyakati wala hatubabaiki, tuko ngangari. Na niwaambie ya kwamba yapata siku nyingi tuko tunaambia government yetu ya Congo irenforce wanajeshi, irenforce wanajeshi. Sasa wakati government ina renforce wanajeshi, sasa wale wanajeshi tena tunawageuza ni adui. Raia ndio iko nasema ya kwamba je, nani FARDC renforce wanajeshi. Sasa wakati jeshi sasa linakuwa renforce, sasa tunawageuza tena ya kwamba ni maadui. Hapana, wale ambao wataturenforce ni watoto wa nchi, ni wapatriote kama sisi. Tunajua vijana wote wa Kongo ambao wameingia ndani ya kijeshi kwa sasa wote ni wapatriote. Wanaweza kusongwa na siasa mojawapo za kutoka huku na huku, lakini waliingia kwa lengo la kupigania hii nchi yetu ya Kongo. Kwa hiyo tuwa trust na tuwe imara pamoja nao. Maana mimi wakati niliwaona waliposhuka, niliwaona ni wakongomani mtupu, na nikawafurahia, nikawapenda sana. Na tupendane kwanza. Na tulishawahi kusema ya kwamba yule ambaye atakula rushwa za adui atakufa na hataona mema ya nchi. Atakufa na kizazi chake, na kizazi chake hakitaweza kujuir mazuri ya nchi. Lakini yule ambaye atabaki kwenye msimamo wa uzalendo, hii nchi atakula matunda yake, wala kizazi chake kitakula matunda ya hii nchi. Tuambie ya kwamba adui Mnyarwanda anaweza kutumia, anakutumia sana, unakuwa kibaraka chake, lakini itafika muda anataka pata matunda, atakuchomoa, anakuua. Hiyo tu. Hawakuwaki na ingine na ingine siasa. Siasa ni kuua, wana avance. Washa kutumia kwanza. Washa kutumia kuua wakongomani, wanakutumia sijui nini, wanakutumia sijui nini, lakini mwisho tu wakati wanatafikiria matunda watakuua, Alafu ndo wanaenda mu mambo yao. Inaonekana ulikuwa pio ambayo walikuwa wanatumia. Tuko na my experience mengi sana, mengi sana kuanzia AFDL mpaka hivi. Kwa hiyo niwashukuru na niwaambie ya kwamba tupo ngangari, tupo imara, bien determiné. Na sisi ni binadamu kama wale wa M23. Wa M23 nao ni binadamu, wanavuja damu. Ukimpiga risasi ni lazima inamgusa, sijui nini. Wakija sisi tuko tayari, tumeshajitolea ya kwamba hii nchi yetu ya Kongo, huu udongo ndo tuliumbwa na ndo tutazikwa. Basi kusema kwamba tubabaike, hapana. Niwaambie ya kwamba muwe imara. Adui hata aje kwa njia moja tarudi kwa njia saba. Na niwaambie ya kwamba ukiona vita ambavyo raia imeingia ndani, ujue ya kwamba vile vinakuwa vita sasa vitakatifu, na vile vinakuwa vita hatari sana. Hata nchi hizi ma grand puissance zinapitaka zinaogopa, kwa sababu raia huwa anafanya vita vigumu sana. Atafanya aina zote za vita, viwe vya maguguni, viwe vya wapi, viwe vya kuatake tu, viwe vya nini, anavifanya. Maana raia anakuwa ni jeshi mbaya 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 sana, kwa sababu utakuwa umesha avance, yeye anatokezea nyuma yako na kuelimine. Utakuwa unapanga mipango hivi raia hivi vita raia imesha simama, kama ni kupigana tumeshajitolea. Sisi wazalendo ni wa VDP, hatuna woga, hapana. Na article 63 ya constitution hii yetu ya Kongo inatupa ruhusa. Hapo tunaanza pigana vita vitakatifu. Kwa hiyo tuwaambie ya kwamba tuimarike sana. Kama ni vita tunavifanya vizuri sana, na tuna watoto ambao wanavifanya vizuri sana na wako imara na hawana hofu lolote. Maana mtu ambaye anakuja kukuangamiza na anakuja kuangamiza jamaa lako na anakuja kuangamiza kizazi chako na anakuja kuchukua nchi yako ili wewe uwe esclave, uwe natemewa mkinywa, uwe nanyanyasika, hatuwezi kubali. Maana sisi ni wanaume ambao tunajidai sana. Kwa hiyo ni washukuru wa ndugu wapendwa. Alikuwa na Luvumbu Kibambala. Asante. Ciao.